Bana, ni kweli bado vuguvugu la kwake Ibraah na Harmonize bado linazidi kuwa kubwa, lakini pia ambacho nimekiona kikiwa kinanishangaza zaidi ni lile ambalo Ibraah bado ana insist watu wazidi kumchangia kupitia ukurasa wake wa Instagram Amerika kwamba mtaani ni pagumu sana, ila asanteni kwa wale waliojitolea kwa ajili ya kupigania ndoto yangu, haijalishi unatuma nyingi au kidogo, asanteni sana. Sasa ukiangalia hii lipa namba ni ya Mixx by Yas na jina ambalo limetokea hapa ni Mkwawa Tech, na tuli expect maybe litakuwa jina la kwake Ibraah ambaye ndo msanii ambaye anapambania hii ndoto ambayo anasema kwamba kwake hana kazi nyingine tofauti na hii. Ila kile ambacho kinazidi kunipa mawazo ni kwa namna ambavyo ninaona wasanii wa hip hop, yani ingemaanisha kwamba Billnass, Jina kwa Rawara, ninamuona pale msanii kutoka katika nchi ya Kenya Khaligraph Jones, wote hawa je, Ibraah ameshajaribu kushare nao kile ambacho anakutana nacho katika game? Lakini pia nimemcheki pia Maua Sama ni moja kati ya mtu ambaye anajaribu kumwambia pia Ibraah hii ngoma ni kali. Ni masaa matatu tu ambayo yameweza kupita. Kuna wasanii tofauti tofauti wanajaribu kuonyesha kwamba hichi kitu ni kikali na kinahitaji kuzidi kupewa support tofauti na watu jinsi wanavyozidi kuona katika mitandao ya kijamii. Na pia Ibraah ni moja kati ya mtu ambaye ameshafanya kazi na wasanii wengi, mfano kama Billnass ameshafanya naye kazi, ameshafanya kazi na Maua Sama, ameshafanya kazi na Jinako Warawara, bana Khaligraph Jones sijui kama ameshafanya naye kazi katika game, bado hajafanya naye kazi, lakini let's say kwamba inawezekana kwamba kuna ngoma ambazo ya kwake labda Ibraah pamoja na Khaligraph Jones zipo stock, ziko katika store, labda zitakuja kutoka katika siku za usoni, lakini bado hatujapata majibu sahihi. Vuguvugu linazidi kuwa zito kulingana kwamba wasanii baadhi wanazidi kuonekana kwamba wanajaribu kukaa karibu na msanii huyu. Mfano kama katika siku hii ya leo Billnass ameandika hivi: dunia inatisha. Lakini baada ya kuandika dunia inatisha akamtagi pale Ibraah. By the way, Ibraah huu wimbo sio poa. Baada ya hapo Ibraah akaripost katika page yake, tena ni katika sehemu ya feed amekuja akaripost na kuandika kwamba asante sana brother Billnass, usingizi na usikia tu familia, da dunia inatisha, copy and paste is out link. Kwa hiyo pale bado anazidi kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho bado kinamsumbua. Je, usingizi huu ni usingizi ambao tunajua kwamba Ibraah anatakiwa alipe B1 kwake Harmonize, na Harmonize mpaka kwa hivi sasa hajaongelea jambo hili katika sehemu yoyote ile. Na jana alikuwa na performance. Performance hii imewafanya watu wengi labda wawe wanajiuliza labda Harmonize angeweza kuongea lolote mbele ya Mheshimiwa Rais kulingana na haya ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini pamoja na hayo yote, Maua Sama naye ni moja kati ya mtu ambaye amejaribu kuweka wazi ili ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii. Na pamoja na hayo yote amejaribu kuandika kwamba ngoma kali sana Ibraah. Tena ni saa kadhaa tu ambazo zimeweza kupita. Baada ya hapo Ibraah akachukua screenshot. Baada ya kuchukua ile screenshot akaipost katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa ameandika kwamba hivi: asante sana Sama, akamtagi pale Maua Sama, wanangu wote wa Konde Gang, mimi sijamkosea chochote mzee Konde, niulizeni swali lolote nitawajibu wangu ili mjue mimi sio kama naikataa familia hivi, naumia sana. Yani kuna namna anajaribu kuambia kwamba hawa Konde Gang wajaribu kuweka swali lolote pale. Sasa Godfather Timi anasema kwamba shikilia hapo hapo, wabongo ndo vitu wanavyopenda, hawawezi support positive, ila kwenye negative ndo wanakuaga supportive, usiachilie hapo hapo. Huyu ni Godfather Timi. Lakini pia huyu anaitwa Ochu Maudaku anasema songa mbele bro. Watu wanajaribu kumwambia kwamba songa mbele, achana na hizo mbanga. Sasa ambaye ameweza kumjibu Ibraah masaa mawili ambayo yamepita ni huyu hapa anaitwa Mini Miles, anasema kwa nini unataka kutoka? Swali la muhimu. Konde ndio alinifukuza family. Nijaribu, nafikiri kwamba anasema kwamba nilijaribu pia kuongea na Chopa ambaye ni meneja wake, ni kama mlezi wa Konde Gang, ila jibu lilikuwa sijamkosea chochote. Pamoja na hayo yote, anachojaribu kuuliza pia Samdavi Methods anasema kwamba hivi kinachofanya uambiwe na Konde ulipe hiyo 1B ni kwamba umeomba utoke kwenye lebo au sababu ni nini? Ibraah anasema kwamba hivi mzee Konde alinifukuza mwenyewe family mbele za macho ya watu, ni bora angeniambia mwenyewe tu, aliongea mbele za watu, leo ananidai B, yani B.
Da, yani kuna namna kama vile hata anachokijibu Ibraah akiendani sana. Lakini pia huyu wanamuita Bumi Boys Store anasema hivi, mbona kama sasa hivi wasanii wapo na wewe sana kuliko kawaida na kutoa ngoma kali ujaanza copy and paste. Copy and paste aweka pale moto, ila sasa hivi ndo wapo na wewe, sema hao watu wasije wakakuingiza mkengi. Huyu anajaribu kumwambia kwamba wasanii ambao wanamuona sasa hivi wako karibu naye sana, wasije wakamuingiza mkenge. Ibraah anasema kwamba hivi wengi wao wanajua ninachopitia na muda mwingi huwa wote ninasaidiana nao nikiwa na shida hadi yamenifikia mtandaoni, da nimevumilia mengi family. Kwa hiyo huyu hapa anajaribu kusema kwamba huyu hapa hivi yani Ibraah anajaribu kusema kwamba wasanii ambao wanamsupport kwa sasa hivi ni wasanii ambao wapo naye kwa muda mwingi sana. Lakini huyu hapa anaitwa J Clear anasema kwamba hivi there is a reason behind bro, lazima kuna kitu kimefanya ufukuzwe ndugu. Huyu hapa J Clear anasema kama itatokea siku wakasema naacha kuimba, kama itatokea siku wakasema hiyo sababu, basi mimi naacha kuimba. Ibraah anajaribu kusema hivyo. Mr Electronics Stand ndogo anasema kwamba hivi sasa mbona inakuwa hivyo mzee, unatupa huzuni huku mwanangu. Ibraah akasema jao familia. Huyu anasema nganya chani mwenu, sijui ni kilugha hichi, inafikiri ni kilugha amejaribu kuandika hapo. Kipi kimekufanya kufukuze familia? Akasema sikuwahi kuambiwa ndugu. Yani kile ambacho Harmonize anajaribu kumfukuza nacho hakuwahi kuambiwa. Pole sana Ibraah, tutakusapoti kwa kidogo tulicho nacho. Anatoka Kongo, nikifika lazima nikuzingatie. Huyu pale Ibraah akashukuru. Hapo nyuma ulishagawahi mkosea chochote kabla ya kutoa maamuzi ya kukufukuza? Ibraah anasema sina nilichomkosea ndugu yangu. Kwa Ibraah pia anajaribu kupinga na kusema kwamba hakuna alichomkosea Harmonize mpaka kwa hivi sasa aweze kumfukuza. Pia mwingine ambaye amemuuliza na kuweza kumjibu ni huyu hapa anaitwa The Boy is Back. Anasema kwamba hivi, mimi sikuulizi swali ila nakuambia usitoke Konde Gang Ibraah. Ibraah naye akasema kwamba hivi, mzee Konde mwenyewe ndio hanitaki, sio mimi. Yani sio yani Ibraah anajaribu kuambia watu kwamba sio kwamba yeye ndo hataki kubaki Konde Gang, ila Harmonize ndio hamtaki yeye kubaki pale Konde Gang. Basi mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Haya ndio yaliyojiri. Comment ni nyingi sana, watu wanajaribu kugundua nini ambacho Ibraah anapitia na kipi ambacho anakipitia. Bye bye for now.